Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni huzuni kwamba rais yale anayozungumza katika hii paneli ya IEBC, wale wote waliochaguliwa ni watu wa rais. Sisi tunamwambia rais kama wafuasi wa Kalonzo Musyoka na Riggy G na timu yote ya Wamunyoro kwamba sisi hatuna shida. Hata rais ungeweka ndugu yako katika IEBC tungeliona raha sana ungeweka ndugu yako rais, kwa sababu sisi tunaenda na ground kwamba ground haikutaki mheshimiwa rais. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo umejitakia wewe mwenyewe rais. Hata pia tulizungumza ya kwamba mheshimiwa Riggy G, zile dhulma mlizomfanyia kutoka bunge la kitaifa mpaka bunge la Senate, leo umeona mahakama ile hukumu iliyotoa, kumaanisha hii ni kwako rais, unafanya kama ambaye huyu mheshimiwa Gachagua hakukupigania kuwa wewe kuwa rais, na tikiti lazima uipiganie rais na makamu wa rais, lakini yale unayoyafanya rais ni kama ambaye mtu unamtumia alafu unamdump. Na safari hii 227 rais, mheshimiwa rais, Wakenya watakukataa. Rais, bila shaka Wakenya watakukataa kwa sababu ile ishara uliyoiona kule Migori ya kiatu, ile ni ishara ambayo kuwa Mwenyezi Mungu huleta kila kitu kwa ishara, na ile ishara umeiona dhahiri shahiri kwamba rais atakayechukua uongozi katika nchi ya Kenya ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akishirikiana na kina Rigathi Gachagua. Kwa hiyo haya matatizo umeyapanda mwenyewe rais. Huwezi kupanda mpunga ukavuna chumvi, huwezi. Kwa hivyo rais, utavuna kile ulichokipata. Na hii Wakenya wako ange, umeona Kisumu zile ardhi ambazo zinazosemekana zimegrabiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kuna skandali nyingi sana katika serikali yako. Kitu chengine mimi nashangazwa sana na Mheshimiwa Ali Hassan Joho na timu yake ilipokuja Mikindani kufanya masala ya blue economy. Kwanza Mheshimiwa Ali Hassan Joho, utuambie wanati wa Mombasa ambao ni makadeti ni wangapi? Sasa wewe wazunguka tu, hakuna kitu unachotufanyia. Ndugu yetu Hamisi Mwaguya alikuwa yaleta mambo makubwa sana, ukamfanya Finyange Hamisi Mwaguya ukamuondosha katika department hiyo. Sasa hii sekta ya KMA hakuna kitu. Sisi tunahitaji majibu. Ndugu yetu Thabit aliuliza kwa mtandao mpaka KMA hakuna jibu. Hakuna vijana wanaoajiriwa wanapata kazi. Ali Hassan Joho anafanya siasa ambayo ni zero. Kwa hivyo vijana wanaumia, wewe unatoka Nairobi kuja hapa kuwapatia vijana 200 200. Hii haijengi taswira nzuri bosi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ali Hassan Joho, hii department huiwezi. Huiwezi, hamna meli nyinyi. Kenya hatuna meli. Kwa hiyo ukija ukifanya, tunataka kujua wenyeji wa Mombasa County ni wangapi makadeti, na hizi vyeti havizalishi. Kwa hivyo tuwekeni wazi, sio jiprodi na sekta huiwezi Ali Hassan Joho. Kitu chingine ndugu zanguni ni matatizo katika Mombasa County hii. Tumeshuhudia mvua zikiendelea ndani ya Mombasa County. Sikizeni kina mama anavyolia wakati wa mvua, na tuna waziri wa miundo misingi wa county government, alafu tutaendelea tena.
Zinatumika na watu wa biashara. Kwa hivyo zikiflood namna hii na kuna proper drainage system, inamaanisha biashara zimekwama, shule haziendeki, watu pia hawezi pita.
Tunaumia juu maji inaingia kwa manyumba, saa zingine hata hatuna mpaka usingizi, maji
Hapa tumehoji kina mama sehemu ya Nyali mpaka dispensary zimejaa maji.
watoto wako chini, maji inaingia.
Wakati huo mafuriko hayo pia yametatiza.
Kwa hivyo ndugu zanguni, tuna matatizo leo. Barabara ngapi tumesema mpaka sehemu nyingi ndani ya Mombasa hii zimefurika maji mpaka sasa. Waziri yuko wapi waziri? Kwa hivyo Mheshimiwa Dan Manyala amefeli pakubwa katika sekta hii, ambapo kwa sisi tumezungumza tukizungumza na Mheshimiwa Gavana umenyamaza kimya. Sasa Mheshimiwa Gavana, haja yako ni wananchi wapate huduma ama ni wananchi walalamike kwako? Wajua Mheshimiwa Gavana, unatushangaza sisi kama raia. Leo mtuambia nguvu zote ziko kwa wananchi, sisi tuna nguvu gani kama twazungumza na hayatekelezwi Mheshimiwa Gavana? Kwa hiyo kuna haja kubwa Mheshimiwa Gavana, hii department ufanye reshuffle. Kwa hivyo wananchi wanalia mpaka vijana wengine kwa waendi shule, manyumba yamejaa maji mpaka vinyesi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, hii huduma gani mnatupatia na waziri wa miundo misingi? Leo barabara kwa hazipitiki ndani ya Mombasa County, masiwa yanafurika. Alafu mtu anakuja mpwani mwenyewe anakwambia oh, Mheshimiwa Dan Manyala ndio waziri mchapa. Wewe unaua wenzako wa pwani, wewe unaua wenzako wa pwani ndugu yangu. Yaani hii hatari ambayo inaendelea na Mombasa, hiyo ni wewe. Wewe wapiga panganga tu, oh waziri Dan Manyala ni waziri mchapakazi. Mchapakazi wapi ndugu zangu? Kwa hiyo tuna haja kubwa sisi kama wakazi wa Mombasa County kusimama kidete, sio wenzetu wa pwani wenzetu watumalize, anampiga debe Dan Manyala ati waziri mchapakazi. Hii hatari ya maji hakuyaona huyu ndugu yetu. Kwa hiyo usiwe mtu wa shilingi mbili tatu uzungumze masala kwa kumsifu waziri huku watu wanaumia, wenzio wanaumia. Kwa hiyo kuwa mkweli wewe ndugu yangu. Mimi nakushangaa unaposema oh waziri mchapakazi Dan Manyala. Dan Manyala amefeli. Wewe unatuwekea kama maklibu hapa Dan Manyala na watu wanaumia raia. Mimi wewe shi sehemu gani wewe? Kitu chingine ndugu zanguni, nashukuru nimepata simu nyingi sana kwa ndugu zangu wa diaspora, ndugu zangu wa Mombasa, wengi sana wa diaspora wananiambia kweli profesa, matatizo tulionayo ndani ya Mvita ni mengi. Kuna maduka ambayo hatumo. Nikamwambia si nilikuwa mkila mabiriani. Leo mbunge huyu huyu alisema atawajengea mavyoo maskuli. Maskuli viko wapi vyoo? NGCDF yako ni ya kuendeleza vijana na kusoma na kupata huduma na madarasa yako wapi? Lakini huyu bwana nikamwambia muulizeni makabro wanaopewa tende za makabro ni nani? Mshamuuliza Boy Scout. Kwa hivyo kuna matatizo ndani ya Mvita. Lakini tukisema oh watu wa kupewa shilingi mbili tatu wanakuja kwa mitandao, sisi hatukatai. Kwa hiyo kuna haja kubwa wakazi wa Mvita kubadilika. Siasa ni maslahi ndugu zangu, lakini mubadilike na wenzenu wanufaike, sio wenzenu waumie. Kwa hiyo Boy Scout amefeli pakubwa. Leo makabro yote ameenda na maji. Hapo hapo marikiti mumeona mpaka chini hapo hapo njia ya marikiti hapo kwenda chini. Kaunti imegrade hapo, haya hapa pitiki ndugu zangu.